Namna hii ni ishara ya upendo. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ametujalia kwenye muda huu tukayaangalie maneno yake. Waimbaji walipokuwa wanaabudisha hapa wakawa wanaimba kitu kimoja, wanasema, nilipokuwa natafakari ule wimbo nikaona kama ni mtu yuko sehemu fulani hivi kama jangwani, hakuna watu, hakuna wa kumsaidia. Alafu anasema sasa nitasaidiwa na nani? Ndio anagundua kwamba kumbe hakuna hata mmoja wa kumsaidia ila Mungu ndiye atakayemsaidia. Kuna mtu mmoja kule Marekani aliwahi kusema, nilikuwa anasoma kitabu fulani kinachosema kwa nini tunaishi au kwa nini naishi. Akasema hivi, anaitwa Dalai Lama, alisema the world is dangerous place to live, not because of people who are evil, but because of people who won't do anything in this world. Maana yake dunia inaweza ikawa ni sehemu hatari ya kuishi, si kwa sababu ya maovu, ila kwa sababu ya watu ambao hawataweza kufanya jambo lolote katika hii dunia. Huo ndio hatari wa dunia. Kwa hiyo uzuri au ubaya wa dunia unategemea umefanya nini duniani, kwamba wewe ulipokuja umeweka nini. Kwa sababu kile unachokuwa unakiacha duniani ndicho ambacho kinakutambulisha kwamba wewe ulikujaje au uliondokaje. Wakati siku hiyo Ezekiel atakapokuwa amekufa, kitakachotambulisha kwamba kulikuwa kuna mtu Ezekiel alikuwa anaitwa Ezekiel ni kile alichokifanya duniani. Sasa mwanadamu atakumbukwa kwa mambo mawili tu wakati anaondoka. Atakumbukwa kwa mambo mema au mazuri. Sasa yatakuwa ni mema ya thamani na yatakupa nafasi ya kuendelea kuonekana kama huyu mtu alikuwepo, hautaondoka kwenye masikio ya watu. Kama ambavyo tunaweza tukawa tunashindwa kumfuta kwenye masikio yetu mtu mmoja anaitwa Moses Kulola aliyekuwa mwinjilisti Tanzania, tunaweza tukashindwa kumfuta kwenye masikio yetu kwa sababu ya kazi alizokuwa anazifanya katika taifa la Tanzania. Alipokuwepo Kolenda kule Marekani kipindi kabla hajamwachia Reinhard Bonnke, wale hawawezi wakamsahau kulingana na alama aliyoiacha duniani. Kwa kile ndicho kinachomtambulisha kwamba alikuwepo mtu kama huyu. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akafa, zikapita tu siku tatu watu wamesahau habari zake. Maana hakuna alama ambayo ameiweka ikaishi ndani ya maisha ya watu. Kuna viongozi waliondoka tu juzi, lakini mpaka sasa hivi watu wanasema jamani yule baba, jamani yule baba. Ashaondoka, lakini aliyoyafanya, alama aliyoiweka inasababisha watu wamkumbuke. Alifahamu nini kilimleta duniani. Je, sijui wewe hapo ulipo unafahamu kitu gani kimekufanya uwepo duniani? Sasa hicho kilichokufanya uwepo duniani kina malango, kina mlango wa kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Afanyaye kwa Kristo ajipatia kibali mbele za nani? Mbele za Mungu aliye hai. Kile kitu ambacho Mungu amekiachilia ndani yako kina malango, kina sehemu ya kuingilia. Sasa anasema the world is dangerous place to live, not because of people who are evil, kwamba si kwa sababu ya watenda dhambi au si kwa sababu ya maovu tunayoyasikia, si kwa sababu kuna rushwa, si kwa sababu kuna machangudoa, si kwa sababu kuna sehemu huko kuna watu wanafanya mambo mabaya, si kwa sababu kuna walevi, si kwa sababu kuna vitu kwa sababu watu wameshindwa kutambua nini kimewasababisha wao wawepo. Tutakuwa tuna viongozi katika serikali ambao wanaweza wakatetea maslahi yao, lakini wakashindwa kuwatetea watu wanaowatumikia. Tutawakosa watu wa viongozi au vijana wanaojiandaa kwa ajili ya kutatua matatizo kwenye kanisa, matatizo.
Kwenye taifa, matatizo kwenye familia zao. Lakini tutawapata wanaoingia kwenye familia si kwa sababu wanataka warekebishe jambo. Tutawapata wanaookoka si kwa sababu wanataka mabadiliko. Watapatikana wanaotaka kuwa viongozi si kwa sababu wana uchungu na hali wanayoiona, kwa sababu hawatambui nafasi zao. Taifa letu la Tanzania kwa mfano likiwapata viongozi ambao wanatamani waingie madarakani ili waweze kubadilisha hali inayoendelea kwenye taifa, kwa sababu linawapa uchungu. Wanaona pengine yamkini Watanzania wanalia kwa habari ya mambo fulani fulani. Sasa wapatikane viongozi ambao wanasema nataka nipate nafasi ndani ya taifa la Tanzania ili nilete usuluhishi wa jambo fulani. Nataka Mungu anipe nafasi fulani ili nikiingia pale nikiisimamia hiyo nafasi, Mungu aonekane. Hao watu wasiendelee kulia, hao watu wasiendelee kuteseka kama ambavyo Esther alifanya. Alitambua nafasi, na wakati akiwa bado hajaitambua nafasi aliyopewa Mordekai, anakuja anamjuza kwamba huwezi kujua kwamba nafasi ulionayo uliipokea ili iweze kutusaidia. Bwana atusaidie. Tukiwapata watu wa namna hiyo, itasaidia sana taifa letu la Tanzania, italisaidia sana kanisa. Lakini vyote hivyo haviwezi kuja pasipo na mlango. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tuombe kwa ajili ya kukomboa malango. Hii ilikuwa ni hoja ya sita katika zile, ijapokuwa tulijifunza nne. Hapo katikati kuna hoja moja nimeiruka, nimeenda kwenye hiyo hoja, ni ya msingi sana. Roho Mtakatifu ananisukuma kwamba tuifanyie kazi siku hii ya leo. Kwa hiyo kama unaandika kwako itakuwa ni hoja ya nne, kama sio ya tano. Utaandika kuyaombea au kukomboa malango yako ili fursa zako ziweze kuja. Kukomboa malango ili fursa zangu ziweze kuja. Unapokuwa umeukomboa mlango, unaruhusu vitu vya kimungu viweze kuingia, unaruhusu mzigo wa kimungu uweze kuingia kwenye maisha yako, unaruhusu neema ya Mungu itembee ndani yako, ikusaidie kujua. Kitakachokupima wewe ndani ya kanisa kama unakuwa ni vile ambavyo unavyoweza kutazama mambo na ukaona kuna kitu fulani kinapungua, alafu ukaweza kuchukua nafasi ya kukifanyia kazi hicho kitu, kinakusaidia kutambua hapa ninakuwa. Sasa huyu anayekuwa lazima awe ameuandaa mlango wake wa rohoni uwe umefunguka. Maanake ule mlango unapokuwa tayari, maanake unamsaidia Mungu Roho Mtakatifu kuingia ndani yako na kukutumia na kukuelekeza. Mlango ni sehemu ya wazi ambayo huwa unaweza, kitu kinaweza ikaingizwa kikatolewa, kama pale watu wanaingia wanatoka, lakini unaweza ukafungwa, lakini unaweza ukafunguliwa. Huo ni mlango. Lakini kwenye mlango watu wanaweza wakaingia, lakini wanaweza wakatoka. Lakini vivyo hivyo kwenye mlango anaweza akaingia mtu mwema au akaingia mtu mbaya. Kwa hiyo katika malango ya ndani ya moyo wa mtu inaweza ikaingizwa baraka au inaweza ikaingizwa laana, inaweza ikaingizwa mauti au inaweza ukaingizwa uzima kwenye malango ya ndani. Sasa kama hivi vitu vikiwa ni vinaingia viwili viwili au vinatoka viwili, ina maana kama hayajatoka mabaya ndani ya moyo wako, uwe na uhakika kwamba ndani inaweza ikatoka yale mema yaliyoko ndani yako. Ndio maana unaweza ukamshangaa mtu alikuwa ni mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana katika mambo ya kimungu, lakini kwa sababu ya kushindwa kutambua nini kinachompatia ule uthamani kwamba lazima ayalinde malango, baadaye kadri ambavyo anavyoendelea, badala ya kusema vitu vizuri havimaintain ndani, vile vitu vizuri vinatoka, vinaingia vitu vibaya. Wangapi washawaona watu wa namna hiyo?
Walikuwa vizuri, lakini baadaye wanabadilika, wanaanza kuwa wabaya. Maanake walikuwa na vitu vizuri wakaviacha vikatoka. Bwana atusaidie sana. Na tunapozungumzia kwa habari ya fursa, tunazungumzia kitu, yani wakati sahihi ambao unakuingiza kwenye kupokea kile ambacho ndicho ambacho ulichokuwa unakihitaji kwenye maisha yako. Ndiyo sehemu ambayo mimi nitazungumzia kwenye siku hii ya leo ambayo Roho Mtakatifu amenijalia. Bwana atusaidie sana. Kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia. Nehemia mlango wa 7 mstari wa 3 Biblia inasema hivi: nikawaambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, na walinzi wangali wakisimama bado, waifunge milango mkaikaze, kisha wekeni walinzi wa zamu hao wakao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu kuielekea nyumba yake. Maandiko yanasema kwamba mtumishi wa Mungu alishaomba, kwa hiyo nina ruhusa ya kuendelea. Naamini. Nikamwambia yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, na walinzi wangali wakisimama bado, waifunge milango. Tunaona kinachozungumziwa hapa ni habari ya malango, kwamba yasifunguliwe au yafunguliwe kwa muda gani. Lakini kitu cha msingi ambacho ninataka nikizingatie hapa kwenye huu mstari, anasema kwamba akaweka na walinzi wayalinde yale malango, kisha wekeni walinzi wa zamu wa hao wakao Yerusalemu, walinzi wa zamu kwa vipindi fulani fulani, kwamba huyu ataingia kwenye zamu fulani, pengine kuanzia saa 3 mpaka saa 5, mwingine kuanzia saa 5 mpaka saa 7, pengine mwingine kuanzia saa 7 mpaka saa 9. Wamewekwa walinzi kwa zamu, lakini ili wawe na uhakika kwamba kwenye yale malango kuna ulinzi. Maanake kwenye yale malango ndipo ambapo aidha vitu vizuri au vibaya vinaweza vikapotezwa, vinaweza vikatolewa, au vitu vizuri au vibaya vinaweza vikaingizwa. Sasa lazima wawepo walinzi wa kuyalinda malango, wa kusimama kwenye ule mlango, ili wawe na uhakika kwamba yaliyo mabaya hayawezi yakaingia. Maana kama yakiingia, yaliyo mabaya yatauharibu mji, yatawaharibu walio ndani. Kama ikitoka vilivyo vizuri vikaenda huko vikatekwa au wakanyang'anywa, wewe na uhakika kwamba ufalme utafirisika, wewe na uhakika kwamba nyumba itafirisika, wale wakao ndani hawataendelea kufurahi, maana ni wakati wa kupoteza. Lakini wanapoteza kwa sababu gani? Ni kwa sababu walinzi aidha watakuwa wamelala, au mlinzi wa zamu hayupo, au wameondoka, au wameuawa. Bwana Yesu atusaidie. Na kila mtu kuielekea nyumba yake. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Isaya 45:1 anasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Maneno ya Mungu kwa Koreshi mfalme, ambaye Mungu anasema amemshika kwa mkono wake wa kuume, kwamba yeye Mungu amemshika huyu mtu, lakini anasema nini kwa ajili yake? Anasema hivi: ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Haya ni maneno ya Mungu yanaingia kwa mfalme Koreshi, ya kwamba naomba nirejee. Anasema hivi, anasema kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Maana yake kwa Jua kesho ya Koreshi, anaijua kesho yako, anataka akushike mkono, ili akikushika mkono alegeze viuno vya maadui zako. Akisha kulegeza viuno vyao, akishawatia udhaifu, baadaye anachokifanya anakupa mlango ulio wazi, ambao huo mlango utakuletea miliki yako, utakuletea baraka zako, utakuletea ushindi wako. Maana yamkini unaishi lakini ushindi wako haupo. Yamkini unaishi lakini nguvu zako hazipo. Yamkini unaishi unasali lakini imani yako haipo. Sasa lazima umpokee Bwana wa mabwana akae kwenye yale malango. Akishaingia katika yale malango, kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 anasema, nami nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Akishaingia na kupa fursa ya kukaa naye, unaanza kula naye, unaanza kuzungumza na yeye, anaanza kukutengeneza, anaanza kukufinyanga, anaanza kukuimarisha. Hata kama kuna sehemu ulikuwa unaiona hapa ndio basi tena, hapa ndio basi tena, siendelei hapa, basi nibadilishe mwelekeo. Hautabadilisha mwelekeo, maana Bwana ataingia ndani, yeye atakupa njia ya kutokea. Maana hakuna jaribu linalokuja pasipo na njia. Na ukiona unaona unaingia kwenye jaribu, hauoni njia, manake haujalipa gharama ya kutafuta mlango, kwamba kinachokutesa kiliingilia mlango gani. Manake usipotambua mlango ukaufanyia deliverance, manake ukaukomboa mlango, hivyo vilivyofunga haviondoki. Kwa sababu lazima uwe na uhakika kwamba kilichoingia, kama kimeingia ambacho sio sahihi, ni lazima kitolewe. Na kinatokaje? Lazima kitokee kwenye mlango. Maanake kiliingia kupitia mlango. Maanake malango yaliruhusu. Ulipofunguliwa mlango, vitu vikaanza kuingia. Sasa vimeingia vitu vya namna gani? Je, vinavyoingia vinaleta karaha? Je, vilivyoingia vinakusababisha imani yako ikue? Je, vilivyoingia vinakusababisha udidimie? Au vilivyoingia vinamsababisha Mungu atukuzwe ndani yako? Maanake kama ni kinyume na kumtukuza Mungu, maanake lazima vikuandamine, lazima vikuletee maumivu, lazima vikuletee machungu, lazima apatikane atakayesimama, atakayesema siko tayari na hii hali. Kama ambavyo mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Yabesi alivyomwambia Mungu, nimezaliwa katika huzuni, lakini Baba uibadilisha huzuni yangu. Akalalama mbele za Bwana, akajitapatapa mbele za Mungu, naye Mungu akasikia, akabadilisha huzuni ya Yabesi. Kama alibadilisha kwa Yabesi, kwa nini kwangu mimi ashindwe? Kwa nini kwangu iwe haiwezekani? Kwa nini mpaka nibadilishe ndoto? Kwa nini mpaka nibadilishe visheni? Mimi nakataa, najua aliyetuita ni mwaminifu, najua aliyeniokoa ni mwaminifu. Yeye ana upendo wa ajabu, hataacha njozi yangu ikafa, hataacha njozi yako ikafa. Mruhusu aingie yakalie malango yako, maana akiakalia malango yako kuna ulinzi na ushindi wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 13. Ukisoma pale utakuta anazungumza mambo fulani, akizungumza kwamba na ile damu itakuwa ishara. Sasa damu itakuwa ishara. Tunaitaka damu ya Yesu iwe ishara kwenye mlango wa moyo wako. Tunaitaka damu ya Yesu iwe ishara kwenye lango lako la ndoto. Tunaitaka damu ya Yesu iwe ishara kwenye lango la elimu yako. Tunaitaka damu ya Yesu iwe ishara kwenye lango la baraka zako. Maana kama haijafanyika ishara, uwe na uhakika malaika wa kuzuru anapokuja kwa ajili ya kuzuru atapata nafasi ya kuingia kuzuru. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, ule usiku ule malaika wa kifo alipita usiku. Alipopita usiku, kilichomsababisha asiwaangamize waliokaa Misri, waliokaa ndani ya zile nyumba, aliiona ile damu.
Imekaa kwenye vile vimo na vizingiti vya milango, imepakwa kwenye kila sehemu ya wazi ambapo kitu kinaweza kikapita. Waliipaka damu. Malaika wa kifo alipoiona ile damu ya mwana kondoo, Mungu kumbe alishaifanyia agano ile damu. Alipoiona ile damu imewekwa kwenye ile milango, malaika akapita akaziacha nyumba za wana wa Israeli waliokuwa wameketi kule Gosheni, wamekaa Gosheni. Malaika wa kifo alipopita kwenye nchi ya Misri kwa ajili ya kuua uzao wa kwanza, alipoiona ile damu akapita, maana ile damu ilikuwa ni ishara ya kutangaza ukombozi. Je, lango lako liko vizuri? Je, lango lako lina damu ya Yesu ambayo malaika wa kuzuru au malaika anayeangamiza au uharibifu unapokuja utaiona hiyo damu ya mwana-kondoo iliyomwagika ya ukombozi, iliyomwagika ikafuta kwamba hapa haingii laana, ikafuta kwamba hapa haziingii mikosi, ikafuta hapa kwamba hapa umaskini haukai. Je, iko damu ya Yesu kwenye yale malango ya kwako wewe? Maana kama haipo, ina maana kama isingelikuwepo ile damu, manake malaika angeingia kwa Waibrania na kwao mzaliwa wa kwanza angekufa, na kwao ng'ombe zao vile vya kwanza vyote vingeangamizwa, lakini havikuangamizwa kwao kwa sababu ilikuwepo damu ambayo ni ishara. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Maneno ya Mungu kwa Koreshi yalikuwa yana nguvu sana, maana yalilenga kuuandaa mlango wa rohoni wa Koreshi kuweza kupokea ushindi, kuweza kupokea baraka, kuweza kupokea namna ya kuweza kupambana na maadui waliokuwa wanaukaribia ufalme wa Koreshi. Kwa hiyo wale wafalme waliokuwa wanaukaribia kwa ajili ya kupambana naye, kwa ajili ya kufanya vita na Koreshi, Bwana alikwisha kumtokea Koreshi na kumpatia haya maelekezo ili yamjenge, yamsaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie, kanisa la Mungu. Kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasema, akaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kilichomletea huu uchungu Nehemia akiwa ni mnyeshaji wa mfalme ni kile ambacho amekisikia kwa habari ya malango na kuta za Yerusalemu kubomolewa na malango yake kuchoma moto. Manake ulinzi wa kimungu uliokuwa uko juu ya malango ya Yerusalemu umeondoka, umevunjwa, umeondolewa. Sasa anatakiwa kutengeneza yale mazingira. Unaweza ukashangaa, unakuta unajua iko hivi. Ukikuta mtu anakaa anajiuliza kuna jambo fulani limejitokeza, pengine kuna mgogoro umejitokeza, alafu unakuta mtu anajiuliza kwamba hivi nini chanzo cha hili tatizo? Huyo mtu anauliza malango. Yaani kama kuna kitu hakiko sawa, alafu mtu anajiuliza kwamba jamani, hivi kwenye hii familia yetu mbona tunaona kuna huu mvutano usiokuwa wa kawaida? Ukikuta anauliza hivyo kwamba chanzo ni nini, asili yake nini, anauliza malango kwamba hichi kitu kimepitia wapi, kimeingilia wapi? Maana kile chanzo au ile jambo lililosababisha ile jambo kutokea ndio mlango wake lilipoingilia. Maana huo mlango haukufungwa, jambo likaingia. Bwana Yesu atusaidie. Watu wamezozana, wamezozana, unaenda kuwasuluhisha, unaambia jamani, hivi chanzo cha ugomvi wenu nini? Maana yake unauliza mlango wa huu ugomvi uko wapi? Kuna jambo unalitaka kwa Mungu, kila ukiingia halipatikani, halipatikani, yanaingia mengine usiyoyapenda, mengine usiyoyataka. Maana yake ukijaribu Amesoma vitabu akajua kwamba waliingia uhamishoni, ule waliingia uhamishoni kulingana na dhambi iliyotendeka miaka 70 iliyopita. Aliposoma akayagundua yale yalikuwa ni malango yaliyowasababisha wao wakakaa utumwani ile miaka 70. Miaka 430 ya utumwani waliokaa Misri. Wakati Mungu anapozungumza na Musa alikuwa anamuonesha kwamba kosa lilikuwa wapi? Ni mlango wa lile tatizo liliokuwa linawasumbua wana wa Israeli. Sasa kwenye kila situation ambayo unayo, every circumstance ina mlango wake. It has a gate. Na huo mlango ndio ambao unaweza ukaamua hali yako ya ndani. Unaweza ukaamua mazingira yako yaweje. Unaweza ukaamua huduma yako iweje. Maanake vile vinavyoingia hukaa ndani. Na ndio maana kama akija jambazi nyumbani kwako, ukimkaribisha akaingia, akiingia ndani kama ni jambazi na ameingia kwa sababu anajikimbia ili asiangamizwe, uwe na uhakika hakutakuwa na amani hapo ndani. Hakutakuwa na amani kwa sababu aliyeingia tofauti na walioko ndani. Watoto wataanza kumkimbia, amekuja pale anakimbizwa kwa anamtafuta, maaskari wamekuja wameshikana marisasi wako nje. Ameingia mtu ndani. Huyo aliyeingia ndani amewasababisha na wengine wanakuja. Mwisho wa siku unaweza ukashangaa unaambiwa maneno kwamba huyu ndiye aliyemtuma. Maana kwa nini akimbilie kwake? Maana mlango ulipokuwa wazi akaingia mbaya, alisababisha taarifa zako zikabadilika, alibadilisha historia yako ikabadilika. Maana malango hayakuwa tayari, hayakuwa na ulinzi. Maana kama yangekuwa yamelindwa asingeliingia. Kwa hiyo alipoingia alibadilisha fikra za watu, alibadilisha mawazo ya watu wanaokuzunguka. Haiwezekani leo from nowhere mtu anakuja alafu huyu mtu ni mbaya, ni mbaya, anaingia kwako alafu na wewe umetulia umenyamaza. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa watakaokuja wakija pale wakisema hivi kwa nini imetokea hivyo, watasema huyu anajua hili jambo ndio maana amemshikilia. Maanake malango yalipokuwa wazi, vilivyoingia vikapata nafasi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yeye Nehemia alipoona kwamba zile kuta zimedondoka, milango imechomwa, maanake vinaweza tena vikaingizwa vilivyo vibaya. Wanaweza tena wakaja wanyang'anyi wakaingia, wakavunja, wakaiba, wakaendelea kuviiba vile vyombo vya hekalu patakatifu pa Bwana, wakaendelea kuvichukua. Alipoyaona hayo Nehemia akalia sana. Na kilichotokea, matokeo yaliyozaliwa pale, Nehemia akasogea kwa mfalme. Ijapokuwa alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, lakini akaona ile haitoshi, aondoke aende kule, aombe ruhusa, apewe kibali, akatengeneze vile vilivyoharibika. Maana akausimamishe ule ukuta wa Yerusalemu uliodondoka, alafu akayatengeneze na malango mapya, ule mji uwe na malango, ili usalama uwepo, ili amani itokee kwenye ile miji ya Yerusalemu. Sasa jiulize, umeona ile hali inayoendelea, unaitazama. Maana yake hapo unaweza ukatazama hali inayoendelea kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye masomo yako, kwenye kila kitu ambacho unachokifanya, kwenye kazi za mikono yako. Unaweza ukaangalia jinsi ulivyoanza, alafu baadaye unashangaa kuna mambo yanaanza kubadilika. Yanaobadilika yanakuwa na mchango hasi, yanakuwa na mchango hasi, yanakuwa na mchango hasi. Sasa usipokesha kuiangalia pia malango kwamba hili jambo limepitia kwenye mlango gani, utaendelea kupambana na matokeo, hujakiua chanzo. Kama nikigundua kwamba huu mti unasababisha nyumba yangu iwe na ufa, kama nikiendelea kukata tu matawi, nisipong'oa mizizi ya huu mti, niwe na kwamba nyumba yangu itaendelea kuwa na ufa. Maanake lazima uweze kuangalia mlango ni upi, ukiue kile chanzo, uwe ule mlango ufunge ambao unaleta mabaya, unaleta vikwazo, unaleta shida, unaleta mitego, unaleta changamoto, unasababisha unayagusa yasikae vizuri, unasababisha huduma yako isikue. Angalia ule mlango kwamba adui amepata nafasi, anaingilia wapi? Funga ule mlango, alafu mruhusu mfalme wa utukufu aingie kwenye huo mlango wako. Maana yeye akikaa atasababisha vile vyovyote vilivyoko ndani Na yeye kama anavyotaka. Na hichi ndicho ambacho ni matamanio hata ya moyo wangu, kwamba Baba nikukaribishe kila siku, kila siku. Malango yangu yawe na damu ya Yesu, yazingirwe na nguvu zako. Wale malaika ambao umesema kwenye Isaya 62 ule mstari wa 6 kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, wale walinzi wawepo kwenye malango yangu, wawepo kwenye mlango wangu wa rohoni, ili Baba akija au ili vitu vibaya vinapokuwa vinakuja, niwe na uwezo wa kuvizi kwamba hiki kinachotaka kuingia sicho kisiingie. Tunashindwa vijana kushinda dhambi za uongo, za uzinzi, za kuketi barazani pa wenye mizaha, kuendelea kuwasimanga watu, kwa sababu malango yetu hayajakaa vizuri, malango yetu hayana ulinzi wa damu ya Yesu. Laiti yangekuwa na ulinzi wa damu ya Yesu, tungeishinda dhambi ya uzinzi, tungewasaidia wanaozini, tungeshinda uongo, tungeshinda mizaha, tungeshinda kusimanga wengine. Maanake kile kinachokuja tuna uwezo wa kukipanchi kinaenda pembeni. Maanake malango yetu yana ulinzi wa kimungu, malango yetu yana neema ya Mungu, yana damu. Ile damu ya Yesu imekuwa ishara. Alipokuja wakifa wanayolenga kuua, anapokuja anayetaka kuua njozi ya Mungu ndani yako, anapokuja anayetaka kuua kusudi la Mungu ndani yako, anafutwa, anaondoka. Maanake kuna ulinzi wa damu ya Yesu kwenye huo mlango. Na ndio maana kwenye malango ni sehemu ambayo ina vita siku zote. Malango yana vita visivyokuwa vya kawaida, kwa sababu ndipo sehemu ambapo vitu vinaingilia. Kama Mungu amekuinua sehemu fulani, amekupeleka sehemu fulani, alafu anakupatia vision ya familia ambayo iko nyuma yako, pengine wewe ni mtoto wa mwisho au mtoto wa pili au wa nne au wangapi, lakini Mungu anakuonesha kwamba wewe nimekuita kwa ajili ya kusudi la familia yako nzima ipate kumjua Mungu. Sasa wakati unapoanza kuyafanyia kazi yale mambo, lazima uwe na nguvu ya kuweza kuyashughulikia malango, manake yale matokeo mabaya unaoyaona yana mlango yalipoingilia, na kama yana mlango yalipoingilia, usipourekebisha ule mlango na ukaruhusu ulinzi wa Mungu ukayakalia yale malango, uwe na uhakika kuna vitu havitabadilika. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, tuone vita jinsi vilivyo katika malango. Na ndio maana lazima wapatikane watu wa kulinda haya malango. Maana kama wasipopatikana watu wa kulinda, kile kibali cha Mungu hakiji kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 9 mstari wa 26. 26 hadi 29. Kwa maana wale wangojezi wanne waliokuwa wakuu nao ni Walawi, walikuwa na kazi ya kuaminiwa, tena walikuwa juu ya vyumba na juu ya hazina katika nyumba ya Mungu. Walikuwa juu ya nyumba na juu ya hazina katika nyumba ya Mungu. Ukiona kuna sehemu ambayo watu wanataka kuingia kwa wingi wakae, ujue kuna vitu vizuri vinavyowavutia. Kwa hiyo kwa sababu ya kile kitu kizuri ambacho Mungu amewekeza ndani yako, uwe na kwamba wale walinzi wanaotakiwa walinde malango, ile damu ya Yesu, ile toba, yale maisha ya toba, maisha ya kuendelea kunyenyekea mbele za Mungu ambao unatakiwa uyaishi, usipoyaishi uwe na kwamba lazima adui atapata nafasi ya kuingia. Na ndio maana Paulo anasema wokovu tunaung'ang'ania. Maana kung'ang'ania ni kwamba labda tumeweka, labda tuseme ni chakula, labda tuseme ni chakula iko sahani moja, wako watu 10 wanatakiwa wale. Sasa lazima uwepo wa kung'ang'ania ili wale, wanashindania. Sasa tuko vitani, tunataka tule chakula. Sasa usipokuwa makini unaweza usile, manake yale matunda ya kimungu, zile ahadi za Mungu kwenye maisha yako, usipokuwa makini unaweza usizione kabisa kabisa, unaweza usizione. Kama mlango hauko vizuri, unaweza ukashangaa kwa wengine kuambia Bwana amenifanyia, Bwana amenifanyia. Mimi kuna siku nilikuwa naingia kwenye maombi namwambia Mungu, badilisha shuhuda zangu, badilisha shuhuda zangu. Maana ya kumwambia Mungu abadilishe shuhuda zako Maana yake ukiomba hayo maombi ya kumwambia Mungu badilisha shuhuda yangu, ni kumwambia Mungu akufanyie mambo yaliyo makubwa zaidi ya yale aliyokufanyia. Ndiyo maana yake. Wakati mwingine tunasahau kuomba kitu au tunaomba kitu tunashindwa kuelewa nini maana yake. Kwa hiyo kwa ile sehemu Mungu atakaonijalia nikiwa namalizia kile ninachokuambia ukiombe, Mungu anipapo neema na kuambia kina matokeo gani na nini maana yake. Usije ukaomba kitu kikaja kikakuletea madhara ukashindwa kupambana na madhara. Maana kuna vitu vingine unaviomba kwa Mungu, Mungu havifanyi. Namna ulivyokiomba kile kitu, yanayokuja kuzaliwa yanaweza kusababisha ukakata tamaa, ukachoka, ukazimia. Unajua kwamba pengine au nimekosea, kumbe hujakosea, kumbe ndio njia ya kile ulichokiomba. Nao wakalala kando kando nyumbani mwa Mungu, kwa kuwa ulinzi wake ulikuwa juu yao, nayo ilikuwa kazi yao kuyafungua malango asubuhi baada ya asubuhi. Acha nikwambie kitu kimoja cha muhimu sana. Hawa jamaa walikuwa wana kazi ya kufungua malango asubuhi hadi asubuhi. Alafu Biblia inasema ulinzi wa Mungu ulikuwa juu yao. Wao walikuwa wako mlangoni, kazi yao ni kufunga na kufungua mlango. Manake Mungu alikuwa ulinzi wa ule mlango, wao wanafanya kazi ya kuruhusu vitu viingie au vitolewe katika nyumba ya Mungu. Wanapofungua bado Mungu yuko kwenye yale malango. Manake Mungu analeta walinzi wanaolinda mahali pa maingilio yako. Na alipokuwa anapozungumzia kwa habari ya boma, akasema kwamba ataweka walinzi juu ya kuta zetu, ni kwa sababu kwenye misingi ya kule kwa wenzetu kule wale Wayahudi, sijui watu gani wale wa kule huko walipokuwa wamezaliwa Yesu, wao nyumba zao walikuwa wanaziwekea boma, wanawekea uzio. Kwa hiyo wanatengeneza kuta kama zilivyokuwa kwenye ngome za Yeriko. Kwa hiyo maingilio yake yalikuwa yanaweza yakaingiliwa kwa namna ya wazi ya juu. Kwa hiyo Mungu anaweka walinzi juu ya zile kuta wasiweze kuingia. Maanake walijifanyia fence, ni wao wako ndani. Kwa hiyo anaweza akapita adui akaingia kupitia kwenye zile kuta. Kwa hiyo lazima ulinzi utokee. Sasa hapa anasema kwamba kwenye yale malango walipokuwa wanaifanya hiyo kazi, Mungu alikuwa juu yao. Anafanya nini pale? Analinda yale malango, alafu ananipa kazi mimi ya kuviruhusu sasa vitu vitoke au viingie, lakini yeye ni mlinzi. Kwa hiyo kwenye malango kuna ulinzi tu wa aina mbili. Ulinzi wa kwanza ni ulinzi wa Mungu, na ulinzi wa pili ni ulinzi wako binafsi, kulinda malango. Kitabu cha Ezekieli 22, 21 mstari wa 15. Ezekieli. Sio Ezekieli mimi, Ezekieli wa Biblia. 21:15. Maandiko yanasema hivi. Bwana Mungu amwambia, no, 21, sorry. Ezekieli 21 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi. Nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote, ili mioyo yao iyeyuke. Mungu ameweka ncha ya upanga. Yaani Mungu yeye mwenyewe kwa kuwa anafahamu kwamba kwenye malango viko vitu vinaingizwa, na anaifahamu vita iliyopo ndani ya malango, anasema nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote, ili mioyo yao iyeyuke, yakaongezeke makwazo ya umefanywa kuwa kama umeme, umenolewa ili uchinje. Lakini unachinja wapi? Malangoni, ambapo kuna vita. Na unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini vita viko malangoni? Njoo nikusomee hii. Sasa unaweza ukaandika hapo ili ukumbuke. Kwa nini vita viko malangoni siku zote? Na kwa nini mara nyingi hivi vita vitokee? Na kwa nini adui aje apambane nami malangoni? Kitabu cha Wakorinto. Wakorinto mlango wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mungu amekufungulia mlango wewe mkubwa sana, lakini kwenye huo mlango anasema ni mkubwa lakini wa kufaa. Manake ambavyo Mungu amevikusudia viingie kwenye huo mlango ni vile ambavyo vinayatengeneza maisha katika mfumo ambao yeye ametaka yawe. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu anakuambia wewe hapa unapoishi unaishi, lakini si wewe. This is not your life. Manake sio wewe mwenyewe unaishi kwenye hayo maisha, si maisha yako, si nafasi yako. Kwa nini ule mlango ulipofunguliwa ulikuwa ni wa kufaa sana? Na kama ni wa kufaa sana, wako wengi wanaokupinga. Maandiko yanasema wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Kwa nini wanakupinga? Maana mlango aliokupa Bwana, mlango alionipa Bwana ni mlango mzuri, unaingiza baraka zangu, unaniinua, unipeleke mahali pazuri. Sasa ukiinuliwa wewe, shetani lazima awe katika sehemu ngumu. Na ndio maana ukiwa umeokoka lazima ukubali kupambana, kutafuta ulinzi sana kwa kina kwenye malango yako, ili vitu vyako vifunguke. Wakati mwingine baraka za rohoni tunashindwa kuzihamisha kutoka rohoni kuzileta katika ulimwengu wa damu na nyama, na shetani anafanya vita kwenye malango, vile vitu visihame rohoni, vile katika maisha yetu ya madhihirisho, ili aendelee kuwashikilia watu. Inawezekana kabisa. Mwingine akasema kwamba huyo Mungu aliyebadilisha maisha yake huyu jinsi alivyokuwa, na mimi namtaka awe Mungu wangu. Maana yake vile Mungu alivyovifanya kwako vimebadilisha maisha ya mwingine. Sasa shetani anajua kwamba inawezekana hii mambo kufanyika, anapambana kwenye malango. Unashindwa kuvihamisha vile vitu vya kiroho vizaliwe katika mazingira ya damu na nyama, na haviwezi kuja hivi hivi, lazima mchakato wa kuvitoa katika mlango wa rohoni na kuvileta katika mlango wa nje, ili wengine waanze kuviona au uanze kuviishi, iwe ni maisha yako. Biblia inasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, katika roho yako kama na afya yako. Lakini unafanikiwa katika roho na katika afya na katika mambo yote. Maanake yale mafanikio ya rohoni yaanze kuonekana katika mazingira ya nje, vianze kuonekana, tuanze kuviishi. Mungu anasema hapa, mchungaji anaweza akasema, anasema watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Sasa ile baraka unaitikia amina. Sasa mwambie Mungu, hii baraka ambayo nimeipokea nianze kuitoa rohoni iwe katika maisha yangu halisi. Hapo ndipo penye mziki. Na ndio hapo shetani anafanya vita, maana anajua wamepewa wao mlango wa kufaa sana, na maandiko hayajatuficha, yametuambia na wako wengi wanipingao. Kwa nafsi ya Paulo anajisemelea, maanake likewise kwa nafsi yako lazima utambue kwamba mlango ambao Mungu amekupa ijapokuwa ni wa kufaa sana, vita vipo. Ijapokuwa ni mzuri unafaa, lakini vita vipo. Ijapokuwa huduma yako ni nzuri inafaa, lakini vita vipo. Hakosi kutuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na hii vita vipo kwa sababu malango yakiwa vizuri ndiyo ambayo yanakusaidia wewe kuzijua siri za Mungu. Siri za Mungu zinaingia kwa kupitia mlango. Kuna milango ambayo Mungu anaipitia kuingiza maarifa yako. Wengine wao lango lao la taarifa ni ndoto. Wengine wao lango lao la taarifa ni fahamu. Wengine wao lango lao la taarifa wakae kwenye maombi. Wengine wao lango lao la taarifa wakae wamsikilize mtumishi anapofundisha. Wengine lango lao la taarifa za kimungu wakae wasome neno la Mungu. Wengine lango lao la taarifa wakae wasikilize tu nyimbo za maombi. Wengine wasikilize za kila watu, kila mmoja kwa namna yake. Na ndio maana huwezi ukafana huyu 100%. Kila mmoja atakuwa na kitu cha namna yake. Ndio Maana hata ninyi huko kuna watu ni wakubwa zaidi yangu, lakini leo ni neema tu nimesimama hapa, lakini wana vitu zaidi yangu. Siku moja nilikuwa najiandaa hapa, nadhani ilikuwa ni Jumatano. Nilikuwa naomba pale, nikawa nashangaa mashambulizi kwenye kichwa changu, naona kichwa kinaniuma. Sasa nikawa naendelea kuomba kuomba, nikashangaa nasukuma mara ya kwanza kwamba nimwambie mtu fulani aniombee. Mara ya pili nikaendelea kukazana, nashangaa tu nasukuma, alafu nilipomwambia, alafu niliyemwambia ni mtoto wa mchungaji yule mdogo pale, sijui kwamba yuko rohoni sana pale. Hebu msimamishe madam. Sasa nikamwambia yule dada huyo, wewe simama tu hapo hapo. Mwambie asimame watu wamuone. Huyo mtumishi wa Mungu aliyesimama, mnamuona kanisa? Nikawa niko pale nyuma akiwa amekaa pale, nilikuwa anacheza na watoto, nikamwambia naomba uniombee. Sikumwambia niombee nini, ila nikamwambia tu naomba uniombee. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu ananiambia huyo aniombee? Naye hata sijui kama aliomba nini, sijui kama aliniombea kwa namna gani. Lakini nikaenda pale nikamwambia naomba uniombee. Sasa baada ya kuondoka kutoka pale kumwambia naomba uniombee, maombi yangu mimi yalibadilika pale pale. Nikaendelea kumwambia Mungu kuhusiana na maandalizi ya ibada. Alafu hazikuisha dakika hata tatu, kile kichwa kikawa kimeisha. Manake kila mmoja unayemuona amebeba vitu vya kimungu, haijalishi umri wake, haijalishi alivyo, ila uwe na uwezo wa kuvitambua. Kwa hiyo yeye siku ile alikuwa na uwezo wa kuniombea nipone, lakini pengine ningeenda kwa yule mzee hapa angesema nakuombeaje, lakini yeye aliweza. Manake Mungu yupo ndani ya kila mmoja. Lango lake aliliona liko tayari kwa ajili ya kuruhusu uponyaji utembee kwa mtu mwingine. Manake Bwana alipotazama aliliona lango lake li tayari kuachilia neema ya uponyaji kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nasukuma mara ya kwanza nakataa, mara ya pili nikasema okay, acha niende. Nilipoenda hazikuisha dakika mbili, mimi nilikuwa niko mzima naendelea. Bwana Yesu atusaidie. Sasa mwingine anaweza kusema sasa alianzaje? Kwani mchungaji hakuwepo? Kwani mama mchungaji hakuwepo? Hawakuwepo vijana niliwaona. Tena walikuwa wanashikilia wingu kweli kweli, wanatembea wanapiga na makofi. Lakini Bwana hakuniambia kwamba niende kwao. Aliniambia niende kwake. Na sikujua aliomba na sikujua aliombaje. Maana hata hakujua kwamba mashambulizi yalikuwa ya namna gani. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie watumishi wa Mungu. Malango yanapokuwa yako vizuri, yanaruhusu uweze kujua siri za Mungu, vitu vilivyofichika. Kama pengine siku ile malango yasingekuwa vizuri, ningeingia pengine yamkini hapa kichwa bado kina mashambulizi. Lakini kwa sababu niliendelea kuliombea lango langu la taarifa likakaa vizuri, nikaoneshwa nani amebeba uponyaji wangu. Yamkini kuna hali unaipitia, kuna mtu amebeba vitu vyako, anaendelea tu kukaa navyo kwa sababu lango lako haliko vizuri, halijakaa vizuri. Mungu akakuingizia taarifa za kumjua ni yupi ambaye uambatane na yeye, ni yupi ambaye amebeba kitu unachokitafuta ili akupatie, ukamkosa kwa sababu ya taarifa ulizonazo hazijatoka kwa Mungu, lango haliko vizuri. Kama mfalme wa Ninawi angejua kwamba Yona aliagizwa mapema akaingia ndani ya merekebu, maana yake angemfuata wale watu wa merekebu, angeambia jamaa, mshusheni huyo mtu. Hamjui kwamba ana maisha ya watu wa Ninawi. Vipi kama nani yule Paulo alivyokuwa anaitwa, akiwa anaitwa Sauli, ameenda ameingia mjini, alafu aliambiwa na Yesu, subiria nitamtuma mtu aje. Anania anatumwa, anasuasua, anasema namjua huyu jamaa siendi. Anasema niende kule anichinje, hapana siendi. Anaambiwa na Yesu nenda, nenda. Amebeba taarifa zake, amebeba majibu yake. Huko Paulo pengine anaomba, macho pale ni kipofu. Anaomba, anaomba, pengine Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, msaidie aje mapema awai. Nataka kuona, nataka nitambue ni vitu vyangu vikoje, nataka nione nafundishwa na Yesu. Lakini anayeambiwa aje amefungwa, hataki kwenda. Mpaka anaambiwa nimekuambia nenda, ndio Anania anaondoka, anaenda, anamkuta kweli Paulo Sauli haoni, aliyekuwa ni anawatafuta waue wanafunzi wa Yesu wasieneze injili. Lakini alipofika alishangaa na staajabu.
Bwana asaidie sana. Kuna watu wamebeba vitu vya maisha yako. Sasa kitakachokusaidia kuwatambua ili waje ni malango yako yawe safi, yawaruhusu walio wanaohusika na maisha yako waje. Maana wasipokuja kuna vitu utavikosa, kuna maisha hautayapata, kuna huduma kuna sehemu kwa huduma hautafika. Amen. Yamkini anayehusika kwenye makuzi ya huduma yangu ni Jackson. Sasa kama sijamjua Jackson katika ulimwengu wa roho, nitawezaje kumwombea na nitaendaje kwake anifundishe? Huwezi. Kwa lazima uweze kuomba kwa ajili ya lango lako la ndani la taarifa likae vizuri, liweze kunasa antena za mbinguni, linase muunganiko wa mbinguni, likuletee taarifa za majibu unaoyataka. Na ndio maana shetani hapa anapambana, hauwezi ukajua hizo siri kama malango yana shida. Vita viko malangoni, mpendwa, pambana na liombee lango lako liwe salama, ili vitu vya kimungu viingie, vibadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo hali unayoiona ina mlango wake, na kama huo mlango hujakubali kutengeneza mambo yakaa vizuri, basi utaendelea kupambana na utaendelea kukaa kwenye hiyo hali, kukaa kwenye vita kwa muda mrefu. Utasoma Kolosai 4:3, utaona habari ya kuweza kupokea siri zinavyoingia kupitia malango. Kolosai 4:3. Lakini hivyo hivyo kama siri zinaingia kupitia malango, vivyo hivyo uharibifu nao unaingia kupitia malango. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Ukisoma pale utakutana na sehemu anasema Mungu anamwambia Kaini, anamwambia je, ukifanya vyema hautapata rehema, hautapata kukubalika, hautapata kibali na wewe. Akamwambia kwamba dhambi inakuotea malangoni mwako. Sasa dhambi ilimuotea Kaini si katika maisha, si katika moyo, ilimuotea malangoni. Maanake lango la kupokea vitu lianze kupokea vitu viovu kwenye maisha yako. Na ndio maana kila unachokifanya kina mchakato wake. Kwa mfano tukizungumzia kwa mfano dhambi kama ya uzinzi, ina mchakato wake, lazima ingie kwenye fahamu za mtu, ianze kumtengeneza mtu, inamwandaa, inamwandaa, inamwandaa. Mwisho wa siku anafanya maamuzi, anaanza kumtafuta mtu. Maandalizi yanakuwepo, mchakato unafanyika. Sasa huyu mtu asipoweza kuombea ukombozi kwenye yale malango, au ina uhakika kwamba dhambi lazima itamwingia. Na ndio maana Mungu hapa anamwambia Kaini, dhambi inakuotea malangoni mwako. Ukisoma Mwanzo hiyo 4:7 utaona hiyo sehemu kwamba dhambi ili uharibifu unakuotea wewe malangoni. Na ndio maana kwenye malango kuna vita, na hivyo vita usiposimama hautoboi kirahisi, ndugu yangu. Na ndio maana inabidi tuendelee kumwomba Mungu, Mungu nisaidie mimi, akusaidie na wewe, kwamba tuweze kusimama na kujitambua kila wakati kwamba malango ni ya maombi ya kila siku. Hautaomba leo ikaisha, utaomba asubuhi, utaomba na mchana, utaomba na usiku wa manane, kwamba Mungu nisaidie malango yangu yawe vizuri. Kuna mtu mmoja aliota tu siku moja kwamba ameng'atwa na nyoka, kwamba adui alitumia lango la ndoto akaingiza akang'atwa na nyoka. Wakati namuombea, kilichokuwa kinaendelea alikuwa anatembea kama nyoka ana crawl. Lakini ni lango tu la ndoto liliruhusu kwenye ndoto akang'atwa. Alipong'atwa yakafanyika mambo. Ndugu mmoja alikuwa anamfanyia huduma kule, alikuwa anaota ndoto za mapenzi, akazaa watoto katika ulimwengu wa roho. Lakini lango la ule uharibifu ni nini? Akaolewa. Lango la ule uharibifu ni ndoto. Lango la ndoto halikukaa vizuri, likaruhusu adui akapita. Alafu unakuta mtu anafanya mchezo na malango, anaombea tu leo, anajua kwamba amemaliza. Umemaliza, kesho unaijua inavyokuja. Maombi ya malango kwangu ni ya kila siku. Kwako nakushauri, nakupa shauri mchana wa leo, yashike yawe ya kila siku. Ukiweza kuyaombea haya malango, ukiweza kuombea malango yako ya rohoni, una uhakika kwamba fursa zako zitakuja, maana utawajua watu gani wamebeba maisha yako, watu gani wamehusia Kanisa, lakini Mungu amemwandaa. Ukishatoka kupata mafundisho kwa mchungaji, Mungu amemwandaa mtu fulani kwa ajili ya maisha yako maalum. Ana vitu vyako. Kama haujaliombea lango la rohoni, hautampata huyo mtu. Atakaa, ataondoka, hayupo, ameshaondoka. Maanake lango la taarifa limekaa vibaya. Na ndio maana kwenye malango kuna vita isiyokuwa ya kawaida. Watumishi wa Mungu, ninaomba tutambue kwa pamoja kwamba malango ni ya kuombea kila siku, lakini pia yana vita sana, si sehemu ambayo ni nyepesi. Na ndio maana Paulo anasema tumepewa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wapo wengi watupingao. Kwa nini wanatupinga? Ni malango ya kufaa ambayo Mungu ataingiza vitu vyake ndani, ambayo Mungu ataingiza baraka zake, ambayo Mungu atabadilisha hatima yako. Lazima vita viinuke. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 8. Usoma pale atakuja atakwambia, je, ilionekana ngao au mkuki au mlinzi yote katika malango yao? Mungu ndiye anayeuliza kwamba je, kulionekana kuna ulinzi kule kwenye malango yao kulionekana? Je, kwenye malango yako wakati hiyo hali uliokuwa unaiona inaendelea, wakati uchumi ulipokuwa umelala, wakati masomo yako yalipoanza kubadilika, ukaanza kufanya vibaya, je, uliangalia kwamba malango yako yalikuwa na ulinzi wa namna gani? Wakati huduma yako unaiona imeanza kuganda, imesimama, haiongezeki, wakati Mungu wetu kila siku utukufu wake unabadilika, lakini kwako unaona hakuna badiliko. Unaingia kwenye ibada unatoka kama ulivyoingia, hauoni badiliko. Fundisho la Mungu linaingia kwako, injili inaendelea inaendelea ukiwa kanisani, unaona Mungu amekuvusha, unaona Mungu amekupeleka. Ukitoka nje ya kanisa unaona hakuna chochote, unaona hakuna kilichofanyika, unaanza kurudi, unakata tamaa, unaanza kuchoka kama ambaye hajawahi kulisikia neno, lakini kumbe umesikia. Wakati umeyaona hayo yameendelea, umeangalia malango yako yako salama kweli? Umeangalia wayarini yako iko vizuri? Umeangalia ulimaliza dozi ya kuyaombea malango? Uliangalia kwamba njia ambayo Mungu aliiweka tayari ya wewe kupitia, uliangalia kwamba uko ndani ya hiyo njia? Maanake haya malango kama hayajaombewa, kuna vitu vitakuwa ni changamoto, kuna sehemu utashindwa kutoka, maanake wameingia wameshikilia. Wakati mwingine wanaingia wanashika ufahamu, lango la ufahamu linafungwa. Badala ya kuzuia, unaomba kwamba Mungu, nimepata hii pesa kiasi fulani, nataka niingie nifanye biashara, lakini hujui kwamba ufanye biashara gani. Umeingia umeliombea lango lako la taarifa ili upate divine idea ambayo ukitoka wewe unafanya kazi yako fulani, hata kama wengine walipuuza, ili Mungu akusaidie. Kwa sababu divine idea inaingia kupitia mlango, na ule mlango wa ndani utakuwezesha wewe kupasua zaidi ya wengine, hata kama wengine wanafanya kinachofanana cha kwako, lakini kwa sababu ilitoka kwa Bwana na ikaingia kwenye mlango, ukiwa una damu ya Yesu na ulinzi wa kimungu, maanake uwe na uhakika lazima yataonekana mabadiliko makubwa na utofauti na watu wengine. Kwa nini? Mungu yuko juu yako na lango lako liko safi na tayari kupokea hiyo vitu. Watu wengi wameingia, ni watumishi wa Mungu wazuri, wameingia kufanya kazi na biashara, lakini japokuwa wanafanya hivyo, lakini hawakumwomba Mungu kwamba Mungu tusaidie, Mungu niwezeshe, Mungu niwezeshe. Ameingia tu amefanya biashara, unafanya unafanya, unatembea unatembea, lakini kwenye kule kutembea hauyaoni mafanikio uliyokuwa unayazania. Maana hilo wazo haukulipata kwenye mlango sahihi. Bwana atusaidie sana. Kitabu cha Ufunuo 21:24 hadi 26. Utasoma kidogo pale. Utasoma sehemu unakuta sehemu anasema kwamba na chochote kilicho kinyonge hakitaingia kamwe katika hayo malango. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8 anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nimekupa malango yaliyo wazi, mlango uliofunguliwa, naye hapana awezaye kuufunga. Hii point ni ngumu sana kwenye maisha yako kanisa. Ya Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8. Anasema ametupa malango yaliyo wazi na hapana anayeweza kuyafunga. Kwenye ile Ufunuo 21:24 ukisoma Pale utaona ajabu nyingine Mungu anazungumza. Anasema kwamba katika malango yale yatakuwa wazi na hatakuwa na usiku wala mchana, yatakuwa wazi daima, na chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Hakitaingia ikiwaje? Kama yana ulinzi wa damu ya Yesu. Tusimame. Bwana Yesu atusaidie. Anasema na chochote kilicho kinyonge hakitaingia kwenye yale malango. Lakini kitu kingine cha ajabu amekisema kwenye 3:8 pale, cha msingi sana. Anasema umepewa mlango ulio wazi daima, naye hapana awezaye kuufunga. Utakuwa wazi daima. Hii ni hatari sana kwetu ifahamu. Mimi naijua, naitambua moyoni mwangu Ezekiel. Hii ni hatari ambayo Mungu anaisema kwamba mlango alionipa ni mlango ambao uko wazi siku zote, muda wote uko wazi. Na anasema hapana anayeweza kuufunga. Milango ya kawaida kuna wakati tunaifunga, lakini huu mlango wa rohoni hakuna anayeweza kuufunga. Maana kama hakuna anayeweza kuufunga, vipi kama kuna wakati huu mlango hauingizi baraka kwangu, unaingiza laana? Kama hujaingiza uzima, umeingiza uharibifu kwako. Na ndio maana lazima ujue kwamba lazima ning'ang'anie haya malango yangu yawekewe ulinzi wa damu ya Yesu, yawe na alama, yawe na ishara ya kimungu ambayo itasaidia mimi niweze kukaa salama. Maana malango yako wazi yaingize vitu vya kimungu. Nataka tukaombe. Natamani uombe. Ukiweza, kama utojali, unaweza ukasogea.